Mbele yangu niko na Shaffih Dauda, mchambuzi wa soka, lakini pia ni miongoni mwa waandishi wa habari wa Tanzania ambaye amepata nafasi ya kufanya coverage mashindano karibia makubwa. Naweza kusema mimi ashafanya World Cup, ashafanya AFCON mara nyingi, ashafanya Euro, UEFA, michuano mingi mikubwa amehudhuria. Shaffih, hivi karibuni ulikuwepo katika michezo ya hatua ya fainali ya AFCON, na miongoni mwa watu ambao ulipata nafasi ya kukutana na rais wa FIFA, ulipata nafasi ya kukutana na rais wa CAF, na ulipata nafasi ya kufahamu kuna kitu kinajadiliwa kwa sasa, CAF Super League ambacho kinakuja. Kwanza hiki ni nini? Alafu kwa nini hichi kinakuwa Afrika kinaona kama kimekubalika, afu Europe kilikuwa kimeshindikana na kazua mjadala mkubwa sana?
Cha kwanza kabisa, African Super League ni ligi ambayo inataraji kuanza kama wadau watakuwa wameridhia, kwa sababu kwa sasa hivi ipo katika hatua ya proposal. Imetolewa proposal, rais mpya wa CAF Patrice Motsepe pamoja na rais wa FIFA Gianni Infantino wakionekana kuipush ajenda iweze kutokea. Kama ulivyoniuliza mwanzoni, ni kitu gani? Ni shindano jipya katika ngazi ya vilabu barani Afrika. Kuna mashindano mawili, kuna CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Lakini Motsepe anaamini ili kulikwamua soka la Afrika hasa katika ngazi ya vilabu inabidi kutengeneza mazingira ya kuwavutia wawekezaji. Ikumbukwe Motsepe ni bilionea na mabilionea wana umoja wao wanaitwa Billionaire Clubs. Unajua wanakutana sehemu wanaongea. Naye amekuwa akitumia hiyo kama hoja mojawapo ya kuwashawishi vilabu na wadau wa soka barani Afrika, kwa sababu wanapomuuliza kwamba ndio unatamani ligi ianze, kutakuwa na uwekezaji mkubwa, hela itatoka wapi? Anaambia mimi na uhakika na watu ambao ni wafanyabiashara wenzangu wako tayari kuweka mzigo ili ligi iweze kutokea na pesa nyingi iwe injected kwenye hiyo tournament ili vilabu viweze kupata pesa zaidi. Na maswali yanayokuja ni ikija African Super League, maana yake kutakuwa na mashindano matatu. Kwa nini wawekezaji wasije kuwekeza kwenye CAF Champions League ambayo tayari ina exist? Lakini wao wanaamini kwamba pamoja na kuwepo kwa CAF Champions League na Confederation Cup bado kunahitajika tournament nyingine, kuwe na at least tournament tatu. Na African Super League ni brand mpya ambayo wanaamini kwa namna watakavyokuwa wameposition itakuwa kwenye mazingira ya kuwafanya waweze kufikia malengo. Wataka ziwe timu 24, si ndio? Ambazo zitagawanywa katika zone tatu, kwa maana ya zoni ya kusini mashariki, kuna zoni ya kaskazini na kuna zoni ya kati magharibi. Timu 8 8 wanacheza, zinatoka timu 5 5, zinakuwa jumla timu 15. Alafu inatoka timu nyingine moja kutoka kwenye moja kati ya hizo zone, zinakuwa timu 16, then inaanza kuchezwa knockout ya round of 16 kwenda mpaka finali. Na lengo la kutengeneza hayo makundi matatu kwa mujibu wa zone zile tatu zinazolitengeneza bara la Afrika kimpira ni kujaribu kutatua challenge moja hapo ambayo ili raise kwenye vikao vya hapo awali ya namna ya ugumu wa miundombinu kwa timu kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Ni moja kati ya changamoto kubwa inayozikabili timu nyingi za Afrika. Kwa hiyo Motsepe akasema watatengeneza kwa hizo zones. Kwa hiyo East na South, kwa maana ya East, CECAFA ndo East, CECAFA zone na COSAFA hii sehemu ya kusini wanacheza wao, kwa sababu hapa ni karibu karibu. Kwa hiyo ile changamoto za miundombinu ya usafiri inaweza kawa kwa namna moja ama nyingine wameitatua. Alafu North ni zile nchi za kaskazini zile za Misri, Morocco, Tunisia, Algeria, na wenyewe wanakuwa na kipande chao. Central magharibi ndo ukanda wa magharibi pamoja na hapa kati kwa maana ya Congo, Cameroon, Benin na Nigeria, Senegal kote kule wanacheza nao kwenye kundi lao. Kwa hiyo wawakilishi ndo wanakuja kwenye ile knockout stage, watakuwa wanaamini watakuwa tayari wamepunguza tayari hiyo changamoto. Kwa hiyo ni tournament mpya ambayo inapewa sura kubwa ya kuingiza wawekezaji wengi ili vilabu viweze kupata pesa nyingi na viweze kushindana na vilabu vingine vya Ulaya.
Unadhani kwa nini swala hili linakubalika Afrika, lakini Europe imekuwa ni yani issue imeleta mjadala mkubwa sana? Perez ambaye inaonekana alikuwa mwanzilishi wa iliwazo amesemwa sana, yani maneno yamekuwa mengi, na baadaye wamesema iliwazo kweli limekufa kwa sababu linaua Michuano mingine. Kwa Afrika kwa nini inaonekana linakubalika hivi?
Afrika ni rahisi sana kwa sababu unajua moja kati ya sababu kubwa ambayo wamekuwa wakubwa wakizungumza ni kwamba wanakwenda kuongeza gawio la pesa mara tatu ya pesa inayopatikana sasa hivi. Kwa hiyo as long as vyama vya mpira vya nchi pamoja na vilabu vinaona mazingira ya kupiga hela kwa Afrika, nafikiri unajua mazingira yetu. Afrika sisi tunaangalia sehemu ambayo kuna opportunity ya kuingiza mzigo, sisi ndio huwa kipaumbele tunakwenda. Hatuangalii mambo mengine. Wenzetu Ulaya washapiga sana hatua, hauwezi kwenda kuwashawishi kwa sababu ya hela, tayari wana mifumo yao ambayo imeshasimama na inawaingizia hela nyingi. Kwa hiyo unapokuja na jambo lingine kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kupata. Kwa hiyo cha kwanza kabisa wao wanaoji wananufaika nini? Na wanapohoji wananufaika nini kwa jambo lako jipya, wanaangalia jambo walilokuwa nalo kwa sasa hivi ambalo ndio linafanya waishi, linakwenda kuathirika kwa kiasi gani. Tofauti na sisi kwetu huku bado hatuna. Kwa hiyo hauna option ya kulinganisha. Option pekee iliyokuwepo hela haitoshi. Hata Ahli wenyewe ukiwauliza wanakwambia pamoja na kuchukua ubingwa wa Afrika mara nyingi, lakini wameshindwa ku break even, mara zote wamekuwa wakipata hasara. At least wakaenda kushiriki kwenye mashindano ya dunia ngazi ya vilabu ndio wanapata hela inayokuja kuwapangusa machozi. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba michuano ya vilabu barani Afrika bado haijakuwa commercialized vya kutosha na kutengeneza mazingira ya timu shiriki kupata hela ya kuifanya viweze kujiendesha bila kuwa na shida.
Wewe kama mchambuzi, wewe kama mtu wa mpira ambaye kwa muda mrefu umekaa kwenye mpira na una experience kubwa, ungependa kuona African Super League inatokea?
Of course mi sina shida. Unajua sisi Afrika ni nchi nyingi, bara letu ni la dunia tatu, bado nchi nyingi tunasema ni nchi ambazo zinaendelea. Kwa hiyo ikija jambo ambalo linakuja kusaidia kwangu mimi na support. Kwa hiyo Afrika ni tofauti na Ulaya. Kwa Afrika mimi naiunga mkono idea, nataka itokee na tuone hayo wakubwa wanaoyaona mazuri mbeleni na sisi tuweze kuya experience na kuyashuhudia.
Na una imani ina maslahi katika mpira? Hawezi kuwa michuano mingine kama CAF Champions League na CAF Confederation Cup?
No, ina hiyo athari lazima itakuwepo na lazima tuikubali, kwa sababu ukishasema unakuja kuanzisha shindano ambalo litakuwa linaingiza mzigo mkubwa, maana yake kuna lingine litaathirika. Sasa athari inakuja wapi? Athari inakuja kwa timu shiriki, kwa sababu timu nyingi zinataka kushiriki kwenye ile shindano lenye mzigo. Kwa namna moja ama nyingine inaweza kaleta changamoto kwa vilabu katika nchi husika kupambana kupata nafasi ya kushiriki kwenye shindano kubwa ambalo lina hela. Kwa hiyo inaweza kaleta changamoto kwenye ligi za nchi wanachama wa CAF. Hilo mosi. La pili ni pia nafikiri kwenye kalenda kuona namna ambao unaiona changamoto ni namna gani. Unajua vilabu vyetu vya Afrika hivi kwenye ligi zetu za Afrika, ukiacha CAF Champions League, Confederation Cup na ikija African Super League, kumbuka kuna majukumu ya timu za taifa, kuna ligi za ndani. Sasa utapanga muda gani ili waweze kushiriki mashindano yote hayo na same moment wacheze kwenye ligi zao na waweze kupata nafasi ya baadhi ya wachezaji kwenda kuwakilisha mataifa yao. Hiyo ndio challenge ambayo naamini wakikaa chini wataitafutia ufumbuzi na who knows, nafikiri ni kitu kizuri kinaweza ikatokea.